Karibu Tuzo Online.
Of course, kama kawaida tunakuletea habari kwa muda ambao huwa unatokea hapo, na sasa hivi ni kutoka kwenye klabu ya Simba. Tunafahamu leo walianza na kumtambulisha Ahmed Ally ambaye huyu ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka pale Azam TV kuwa msemaji wao wa klabu ya Simba. Baada ya hapo Ahmed Ally ya kutangazwa, mengi yakazungumzwa, lakini baada ya yeye kutangazwa Simba wakatangaza kuelekea pale Zanzibar, na sasa hivi ninavyoongea na wewe wako Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kufika Zanzibar, Ahmed Ally akaona isiwe shida bana, haiwezekani nitangazwe na mimi nisiwepo kule. Akachukua boti na kuelekea kule, lakini bila kusahau na kuwapiga kijembe wapinzani wao ambao ni klabu ya Yanga kwamba wameshazoea sana kulichukua hilo kombe na ndo kombe ambalo huwa mara nyingi wanalitegemea. Kwa hiyo mwaka huu wasitegemee. Sasa unaweza kujumlisha matukio hayo. Wameanza na huyo Ahmed Ally, wakafuata na Simba kwenda kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuposti mtu akiwa na mabegi mengi na sura ikiwa imefichika, ambapo huwezi kumtambua ni nani, na wengi wakawa wanajiuliza huyu atakuwa ni nani. Sasa Simba wameweza kumtambulisha Shiboub, na huyu ni mchezaji ambaye aliwahi kuwa Simba miaka miwili iliyopita na amerejea tena, lakini safari hii ataanza majaribio kabla ya kujiunga kama atafanya vizuri. Kupitia kwenye app yao ya Simba, klabu ya Simba wameandika haya: nyota wetu wa zamani Sharaf Eldin Shiboub na winga Moukoro Cheikh Tenana kutoka Ivory Coast wataanza majaribio katika michuano ya Mapinduzi, na kama wakiweza kulishawishi benchi la ufundi watasajiliwa katika dirisha hili dogo. Shiboub alikuwa nasi miaka miwili iliyopita na amerejea tena, lakini safari hii ataanza majaribio kabla ya kujiunga kama atafanya vizuri. Kwa upande wake Tenena ambaye amewahi kuzichezea timu mbalimbali ndani ya Afrika kama Al Masry ya Misri, lakini pia na Al Hilal ya Sudani, naye amekuja kujaribu bahati yake. Tayari nyota hao wako visiwani Zanzibar pamoja na kikosi kwa michuano hiyo, ambapo wataanza kutupa karata yao rasmi klabu ya Simba kwenye mechi ya kwanza ambayo itafanyika Jumatano. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe ni ulizani ni nani baada ya kutambulishwa, baada ya ile picha ambayo Simba waliiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia unadhani kurejea kwa Shiboub kutakuwa na mabadiliko gani kwenye klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kutana on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.